Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba watu 15 wamefariki huku wengine wakiuguza majeraha kufuatia ajali iliyotokea mapema hii leo katika sehemu ya Twin Bridge kwenye barabara kuu ya kutoka mji wa Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilihusisha matatu za kampuni ya Classic Kings of Congo na Northways Shuttle, na kulingana na manusura, madereva wote walikuwa wakiendesha magari kwa kasi. Barabara hiyo imeshuhudia ajali nyingi na sasa wakazi katika sehemu hiyo wanaitaka Wizara ya Uchukuzi kuifanyia upanuzi barabara hiyo ili kuzuia maafa zaidi.
Mabaki ya basi na gari dogo yote ya kubeba abiria yaliyogongana ana kwa ana kwenye eneo la Twin Bridge kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret.
Naitwa Ibrahimu.
Ibrahim Mohamed, raia wa taifa la Tanzania aliyekuwa akisafiri kutoka Uganda kuelekea Nairobi, ana bahati kuponea mauti chupuchupu, kwani alikuwa kwenye gari la Classic Kings of Congo lililogongana ana kwa ana na matatu ya Northways Shuttle, na anasema ajali hiyo ilitokea kutokana na madereva wote wawili kuendesha magari kwa kasi.
Ajali ilitokea majira ya saa 8:15 usiku. Nilisikia mshindo mkubwa ukilia. Baada ya kusikia mshindo kutoka nje, tunaona gari ndogo aina ya Hiace ikiwa matairi yapo juu na kuona miili ya watu wengi wakiwa wamelala chini ambao walifariki dunia pale pale kwenye tukio lilipotokea. Hii ni ajali kubwa na natoa salamu zangu za rambirambi.
Barabara ya Nakuru Eldoret, licha ya kusheheni shughuli chungu nzima, ni nyembamba mno na hivyo visa vya ajali vimekuwa vingi mno. Ikizingatiwa ajali hiyo ilifanyika usiku wa manane, wakazi na wahudumu wa huduma za dharura walifika kuchelewa.
Magari zina overspeed sana. Mi ningesema from Kamara to Salgaa ziwekwe hiyo block na iwe two way na bump, hivyo tu magari zitapunguza speed.
Hii barabara hapa, especially hapa Twin, imekuwa mahali pa kifo sana, na ningeomba serikali kwamba kuna hii project ambayo ilikuwa imewekwa ya Rironi Mau Summit. Ningeomba hivi ianzie Mau Summit to Rironi, kwa sababu hapa imekuwa mahali pa kifo sana.
Akithibitisha ajali hiyo, kamanda wa polisi wa Kuresoi Juda Gathenge amesema hawajabaini kiini kilichosababisha ajali hiyo na kuwataka madereva kuwa macho hasa wakati wa usiku.
The bus was descending a hill and the Nissan Matatu was ascending a hill, and the driver of the bus lost control of the bus, and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15, we have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children aged between 1 year and 15, 1 year and 15 years. And again, we have 7 people who have been injured, and all of them have been taken to Molo Sub-County Hospital, where they are being treated. Others, about 38 of them, escaped with minor injuries, and they have been treated. They have been checked by the Red Cross personnel, and they are well and they are stable. And those who have been at the hospital, they have been managed by the medical staff who are there.
Miili ya walioaga imepelekwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Molo, huku majeruhi wakipokea matibabu kwenye hospitali hiyo hiyo. Alan Ochanda, KTN News.
Rais William Ruto amekariri msimamo wake mkali.